Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, ikiwa leo ni siku ya pili katika maudhui yetu ya masala ya haki na sheria, ambapo jana tulieleza umuhimu wa sisi kama jamii ya Waislamu ni namna gani tujipotolee na ni namna gani pia tujishirikishe katika taaluma za kisheria na nyanja tofauti ambazo zinatuwezesha sisi kujua haki zetu. Tukasema mtu asiyejua haki yake ni mtu ambaye kwamba amejiweka katika hali ambayo kwamba ni rahisi kuvamiwa na kupokonywa zile haki zake. Na tukisema haya hatumaanishi twataka kidogo tu mtu awe atakimbilia mahakamani ama yani iwe twashajiisha mambo ya watu kukosana na kuwe kuna makesi mingi mahakamani. La, Qur'ani na mafunzo ya dini yetu yatufundisha kwamba as-sulhu khair, ikiwa pia twaweza kuyasuluhisha migogoro yetu bila kuyapeleka kwa watu hata wasiokuwa sisi. Manake katika mahakama zetu wanaotatua migogoro yetu ni watu hata si wa aina yetu, si wenzetu katika dini. Basi kama twaweza sisi wenyewe kukaa na tukatatua matatizo yetu, basi huwa ni bora zaidi kuliko kitu kidogo tu tuwe ni wa kuelekea mahakamani. Lakini kwa kusema hayo, ni lazima pia tuseme hufai wewe baada ya mtu kuwa yuwakunyanyasa, yuwakudhulumu, na wewe umebaki tu wasema umemwatia Mungu. Mungu hataki kuatiwa zita zako. Kuna mambo mengine usimwatie Mungu. Kwanza fanya juhudi yako, kisha sema tawakkaltu ala Allah. Lakini si jambo kidogo tu limekupata wewe wamwachia Mungu. Yaani na sisi twamuonea sana Mungu. Kila kitu twamtupia Mungu, kila kitu twamtupia Mungu. Kumuonea hatumaanishi, tukisema twamuonea hatumaanishi kuwa twamdhulumu, hapana. Yaani twamaanisha yani twaepuka majukumu yetu kwa kutafuta visababu. Twajitafutilia visababu kuwa Mungu, madamu Mungu uko basi kila kitu tumwatie Mungu. La, Mungu mwenyewe anataka sisi wenyewe kwanza tujitahidi kadri ya uwezo wetu, pale tulipokoma Mungu ye mwenyewe atajaliza. Lakini inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kama wewe mwenyewe umebaki umekubali na hali ambayo kwamba uko na Mwenyezi Mungu hakutengezei hali yako, hali yako itabaki kuwa ni vile vile namna wewe ulivyojikubali. Kwa hiyo nataka tu imagine, nataka tufikirie katika mawazo yetu, hii dunia ingelikuwa hali gani lau kama kungelikuwa hakuna sheria, hakuna masala ya hukuk, hakuna mahakama, hakuna serikali, hakuna pahali unaweza kwenda wewe upate haki yako. Je, tungelikuwa katika hali gani maisha yetu? Bila shaka utakuta maisha yangekuwa ni maisha duni kabisa, yangekuwa ni maisha ya udhalili, maisha ya kihayawani. Kama sisi hatuna sheria hii, hatuna sheria ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna sheria ambayo kwamba imewekwa na serikali, ni watu tu kuiendea kila mmoja atakavyo, basi ina maana sheria itakayokuweko ni ile inayoitwa the law of the jungle. Law of the jungle ni sheria ya msituni. Jungle ni msituni. Kule msituni hakuna sheria, ni mume nguvuze. Survival is of the fittest. Yaani yule mwenye nguvu ndio anayesurvive, ndio anapata maisha. Na sisi maisha yetu ni hivi hivi. Lau kama kungelikuwa hakuna masala ya sheria na hizi hukuk, basi ina maana sisi pia ingekuwa hakuna tofauti na maisha ya msituni, wale wanyama wanavyoishi. Wewe utakuwa umejitahidi, umefanya labda juhudi zako, umepata pesa, umeenda kununua gari yako uipendayo, umeenda kuoa mke umpendaye, Lakini ujue ukipambana na mtu ana nguvu kukuliko, gari ataichukua yeye, kwa sababu hakuna sheria, utampeleka wapi? Wewe umeenda kuoa mwanamke mzuri, ukifika mbele pale umepatana na jamaa la miraba minne, akwambia huyo hakufai wewe, njoo huku. Mwanamke anachukuliwa, wewe ukatizia tu pale umetoa mato. Kwa hiyo ndio sheria tukaekewa kwa sababu ya kuamilia, tuweze kuamiliana, tuweze kutuwekea mipangilio ya kimaisha yetu, kwa sababu maisha ya binadamu bila ya kuwekwa sheria hayatokuwa ni maisha. Na kuna mwanafilosofia mkubwa sana anayejulikana kama Thomas Hobbes. Huyu bwana alisema binadamu bila ya sheria maisha yake yanakuwa nasty, yanakuwa brutish, yanakuwa solitary na short. Yani yatakuwa ni maisha ya kipweke pweke, binadamu atakuwa hukimbia watu. Lau kama hakuna sheria, watu watakuwa hukimbiana. Kwa sababu ni hayo, kila mmoja aogopa, labda wewe utakuja utanidhuru na sina pahali pa kukimbilia kupata haki yangu. Sehemu kama hakuna sheria, wanaume watakuwa wakiwadhulumu wanawake, wakubwa watawadhulumu wadogo, wenye nguvu watawadhulumu madhaifu, matajiri watakuwa wakiwadhulumu maskini. Sababu gani? Hakuna mikakati, hakuna lolote. Kwa hiyo ndio ule mwana falsafa akasema maisha ya binadamu yatakuwa ni maisha ya kipwekepweke na ni maisha mabaya, maovu na maisha mafupi. Wewe hata masala ya kufanya kazi, masala hati ya ukulima, utakuwa huna fikra hizo. Wewe vipi ati uende ufanye kazi, utoe jasho, upate pesa, mtu aje tu atakupokonya na huna popote pa kumpeleka. Kwa hiyo utakuta na kama watu hawafanyi kazi, masaibu mengine nayo yatawafikia, itakuwa hakuna kuzalishwa kwa bidhaa, maradhi watu yatawaingilia watu na maisha yatakuwa mafupi, watu wataanza kufa katika umri hata si wao hawajastahiki kufariki. Sahihi tuna hizi sheria sisi tunazichukulia tu ni vitu simple. Lakini siku moja kwa mfano tu serikali itangaze ama polisi pale kutangazwe na serikali, bwana kesho kuanzia saa 12 mpaka saa 6 ya usiku kila mmoja, serikali haina majukumu yoyote, kila mmoja kivyake, kila mmoja ujisimamie kivyake. Hebu niambie wewe, ile hali itakuweko na hali gani? Wewe kama umefanywa kitu ukienda polisi ujue utafukuzwa kule. Leo sisi tuko off. Na hali kama hizi hutokea katika katiba. Kuna kitu inaitwa state of emergency. Ukitokea kwa mfano majanga, serikali ikikumbwa na wajua sahihi, sisi sote usalama wetu na maisha yetu ni dhamana ya serikali. Sisi twalipa kodi kwa serikali, twalipa taxes kwa serikali ili waweze kutulinda. Na ndio kuna ni kitu kando katika sheria kinaitwa social contract theory. Sisi na serikali ni kama tuko na biashara fulani. Sisi twalipa ushuru ili serikali nayo ituhifadhi sisi wenyewe, mali yetu na wapendwa wetu. Lakini pia sheria inatambua kuna hali yaweza ikafikia serikali ikasema, jamaa, kwa sasa sitaki jukumu la kuwalinda, kila mmoja ajilinde mwenyewe. Kitokea hali kama hiyo ndio inaitwa state of emergency. Kuna sheria yake ni namna gani serikali inaweza ikadeclare, ikatangaza kwa hatuna tena sisi majukumu. Effect yake state of emergency, kitu cha kwanza ni kuwa haki za binadamu zimekuwa lifted, hazizingatiwi tena. Swala la haki za binadamu, sisi mimi nina haki zangu bwana, wakati wa state of emergency hakuzingatiwa. Nayo ni ile hali, kwa mfano kumetokea ni janga kubwa, serikali imepitishwa na janga, kwa mfano kama ni kimbunga, kwa mfano kama ni hata hizi ugonjwa wa corona, kwa mfano kama imefika kiasi kikubwa ambapo kwamba serikali haiwezi tena kulinda raia wake, ubidi itangaze katika hali kama ile kwa sahihi, Tunaweka katika state of emergency, jisimamieni nyinyi wenyewe. Lakini madamu hakuna state of emergency, basi na ishawahi kutokea katika historia ya Kenya wakati wa mapinduzi, wa jaribio la mapinduzi ya Moi, kwa masaa ama masiku kadhaa kuliwahi kutokea state of emergency kwa eneo fulani, lakini baadaye jeshi ikaingilia na hali ikarudi ikawa sawa sawa. Kwa hiyo bila state of emergency majukumu yetu na usalama wetu uko chini ya serikali. Na ndipo pale sasa waambiwa usichukue hatua kwa mkono wako, ama usichukue sheria kwa mkono wako. Wewe, mimi na wewe tukikosana, hufai unitandike ati kwa sababu mimi nimekukosea. Hapana, serikali imetuwekea mfumo maalum ambapo kwamba migogoro na makosano yetu twaweza kwenda kutatua migogoro yetu. Na ndio maana ni makosa ile kitu inaitwa mob justice. Mtu kwa mfano tumekuja kuswali hapa siku ya Idi, umenunua viatu zako zipia, mwizi amekuja amekujepea mlangoni. Ule mwizi kwa bahati ameshikwa. Sasa jamaa mumemringiza, mwamchapa, wenye kumpiga masimbo, wenye kumpiga mawe, wenye kuchukua tairi kumchoma, ile yaitwa mob justice. Kisheria haitakikani namna ile. Na wale wote kama watajulikana ni kina nani walioshiriki katika mauaji ya mtu kwa njia ya mob justice, basi wanaweza wakafunguliwa mashtaka, kwa sababu wewe kama mwananchi hufai kuchukua hatua ama sheria kwenye mikono yako. Mtu kama amekukosea, basi yule mshikeni. Kunao kitu inaitwa citizen arrest. Citizen arrest ni wewe kumshika mtu. Mtu amefanya makosa, hakuna askari waruhusiwa umshike ule mtu, lakini ina sheria zake. Ukimshika huambiwi umpeke nyumbani kwako kule ukamfungie chumbani umpige karara. Sheria ya kwambia ukishakumshika nenda ukamsarenda ama ukamhand over, umkabidhi kwa kituo cha polisi kilioko karibuni, kwa sababu ujue ukiamua wewe wataka kumshika mtu ku exercise hiyo citizen arrest, basi usalama wa ule mtu sasa umekuwa uko chini yako. Atakapofikwa na jambo lolote, masulia yatakuwa ni wewe. Kwa hiyo unaambiwa mtu kama yule ukimshika moja kwa moja umpeleke kituoni, kuliko kwenda umshike yule mtu badala ya umpeleke kituoni umemfunga sehemu nyingine, kama ni gofu, kama umempeleka kwenye shamba huko, humpi chakula, ama labda wamtesa kwa aina yoyote, yule mtu ana haki pia ya kukufungulia mashtaka na utamlipa fidia. Kisheria nayo hiyo ina jina lake, inaitwa false imprisonment. Wewe kumfungia mtu ama kumshika mtu umfunge bila ya kutumia sheria vile inavyotaka. Kwa hiyo sheria ndo kama hivyo ninavyowaambia, hatuhitajiki kutumia sheria katika mkono wetu, tumewekewa njia maalum. Na serikali ina vifungu, ina vigawanyo vitatu katika utendakazi wa serikali umejigawanya mara tatu. Kuna upande waitwa legislature, kuna upande waitwa executive, kuna na upande unaitwa judiciary. Huu upande wa legislature ni upande wa kutunga sheria, ni kitengo cha serikali ambao kwamba kazi yake ni kutunga sheria za nchi za ile serikali, ndio ile bunge ile inaitwa legislature. Sawa mpaka hapo? Na ndio wale wabunge kila baada ya muda hupigiwa kura ili waende kule, kwa sababu si sote twaweza kuingia pale bungeni. Ile bunge halitutoshi sote tukawa tuna maoni yetu pale, lazima tuchaguane watu kadhaa ndio waende watuwakilishe katika lile bunge, ambapo kwamba kazi yao sasa wakishafika kule ni kutengeza sheria. Sheria ikishakutengezwa, ni nani anatekeleza zile sheria? Yaani ni nani atahakikisha zile sheria zimefuatwa? Nchi ama serikali haitaki tu kuundwa sheria alafu kubaki tu kila mmoja kivyake.
Hapana, lazima zile sheria zitakazoundwa zitekelezwe. Sasa ni nani atahakikisha zile sheria zimetekelezwa? Ndo kuna hii sasa upande wa pili wa serikali inayoitwa executive. Executive maana yake ni kitengo cha polisi, idara za polisi, idara za rais, za watekelezaji. Baada ya kuwa sheria ishatungwa, hawa sasa ndio wenye kutekeleza. Na wao si zaidi, si ati tu kuhakikisha sheria inafuatwa, wana pia jukumu la kuhakikisha jamii wanapata huduma. Huduma kwa jamii ni jukumu la executive, ambapo kwamba ofisi ya rais, ofisi ya mawaziri, ofisi za governor, zote zinaingia hapa katika executive. Na kule katika legislature ni ofisi ya ubunge, National Assembly, Senate, upande wa maseneta, upande wa women rep na upande wa ma MCAs, hawa mabunge ya county, nao pia wako katika upande wa legislature. Kisha sasa upande wa tatu huku, kitengo cha tatu cha kiserikali ni judiciary. Judiciary ni mahakama. Mahakama kazi yao huku kushaundwa sheria, wao ni kuinterpret ile sheria, yani ni kuichambua na kuifasiri ile sheria. Sheria hata katika Uislamu twajua sisi sheria kila mmoja aweza kuwa na mtazamo tofauti. Sasa ni upi ako na mtazamo sawa wa ile sheria? Mahakama ndiyo itaamua ni nani ndio ako na mtazamo wa kisawa sawa katika ile sheria. Na ndio pale tuambiwa migogoro yetu yote tuipeleke wapi? Mahakamani. Sahihi, tukigombana watu wawili, wewe utasema wewe ndio uko na haki, na yule mwenzako tukimsikia naye pia atasema yeye ndio mwenye haki. Sisi hatutojua sasa nani mwenye haki. Labda sisi nyinyi mlipokosana hatukuweko, nyinyi mwafanya mkutuelezea sisi, hatuyajui mlianzaanza vipi. Kwa hiyo ndo pale mwapewa nafasi mwende mahakamani, kila mmoja aeleze hali ilivyokuwa. Kila mmoja sasa atakavyoeleza, na mahakama inaangalia sheria kulingana na maelezo na ushahidi na sheria inavyosema ni yupi ndio mwenye haki apewe haki yake. Kwa hiyo tunao hiyo nafasi ya kwenda mahakamani. Na system za mahakama ya Kenya nataka tujue vizuri hapa. System ya mahakama ya Kenya ni kwamba kesi zinapofanywa pale, system yetu kama Kenya tunayoitumia ya mahakama twaiita adversarial system. Adversarial system ni mfumo wa kimahakama ambapo watu wanaoshtakiana wao ndio wana jukumu la kuthibitishia mahakama kwa kuleta ushahidi, kwa kuleta mashahidi, kuwa mahakama ndio iamue ni yupi mwenye haki. Yani katika adversarial system hii yetu ya mahakama, hakimu yule anayesikiliza ile kesi ako na mchango mdogo sana wa kuingilia katika ile kesi. Madamu kesi ni yako wewe na wewe, nyinyi ndo mwachwa wenyewe muongee, nyinyi mwachwa wenyewe mujitetee, mulete mashahidi wenu. Koti haingilii, koti haiwezi kuingilia kesi yenu ikwambie Huseni usiseme hivyo, utakuwa wajikota we mwenyewe. Koti inakuacha tu, kikubwa tu koti itakuwa yaandika kila unachokisema kinaandikwa. Lakini sasa koti yazingatia yale maneno sasa ya pande zote mbili na ule ushahidi ulioletwa, ndo nani ana haki. Hii ni kinyume na system kwa mfano za Kiamerika na system zingine, kwa sababu hii system yetu sisi tumeirithi kule Ulaya, wale wakoloni wetu waliotukoloni wa British, ndio system inayotumika mpaka leo ni hii. Kule kwa uzunguni kule upande wa Amerika, system inayotumika na nchi zao nyingine yaitwa inquisitorial system. Haswa Ufaransa iko zaidi katika system hii. Inquisitorial system ni ile mahakama, ule hakimu anachukua doria kubwa zaidi katika ile kesi. Hasubiri tu nyinyi yale mtakavyoeleza tu yeye aache. Aweza akauliza akawauliza nyinyi pia maswali, kwani wewe ulikuweko wapi? Kwani ilikuwa vipi? Labda kama ni kesi kuhusiana na ardhi na nini, anaweza sema basi nataka pia nisikie, nataka niitishe Registrar wa ardhi akuje naye pia nisikie atasema nini kuhusiana na hili. Ama kama ni kesi ya masala ya watoto, nataka ofisa wa watoto aje pia ashauri mahakama ni nani kati ya baba na mama mtoto atakuwa mtoto akiishi na nani ndio itakuwa ni kwa maslahi ya yule mtoto. Kwa hiyo system yetu ya Kenya yataka ushahidi. So, tusipende tu kwenda mahakamani, usiende pia kitongo tongo. Sharti kama umeamua utakwenda mahakamani uwe pia umejipanga kinamna ya ushahidi, kwa sababu kule wanasema he who alleges must prove. Wewe unaeleta madai, wewe unayekuja na madai na malalamishi, wewe ndio mwenye kuthibitisha. Wewe ukisema mimi nimekuibia, kwa hiyo wewe ndio utathibitisha kuwa ni kweli umeibiwa na aliyekuibia ni mimi. Lazima uikinaishe ile mahakama, ulete ushahidi wa kutosha. Mahakama yaweza kujua ni kweli bwana wewe umeibiwa, lakini hujaleta ushahidi wa kuonyesha aliyekuibia ni huyu. Sijakinai mimi, kama twaweza kuwa nikitoa hukumu ya kumfunga huyu nitakuwa namfunga mtu ambaye kwamba hana hatia. Kwa hiyo ndo lazima kuwe kuna ushahidi, na ndio pale sasa mawakili wanapoingilia. Kabla wajua kesi hazishindwi kotini wala kesi hazifaulu kotini. Kesi hufaulu ama hushindwa hata kabla hazijafika kotini. Ile maandalizi ya ile kesi pale ndio kitu muhimu. Ile kesi yako maandalizi yake, wewe una ushahidi gani? Una karatasi gani ya kuthibitisha madai yako? Je, ni kweli wewe watu wameona wewe ulivoonewa ama wewe ulivyopigwa? Lakini nao kuna shida nyingine katika jamii. Je, wale mashahidi ambao kwamba ndio wameona wako tayari? Mtu atakwambia niko na wewe bwana, nenda ukashtaki. Siku umeambiwa ulete mashahidi, huoni kuku, wote wamekimbia. Tuna tatizo kubwa katika jamii yetu. Sasa ukikuta pia namna hiyo, ile ni njia moja ya kukosesha haki yako. Ama njia nyingine, labda unao mashahidi kweli wamekuona wewe umepigwa, wewe umedhulumiwa, yule aliyekudhulumu huzunguka akienda kwa wale mashahidi, we sasa kukutishia, huna ruhusa ya kwenda kotini, nikikusikia umekwenda, sijui umetoa ushahidi, sijui umesema hivi, umefanya hivi, basi tutakutana na wewe. Sasa unatishiwa ama unashawishiwa, napewa kitu, kama ni corruption, kama ni nini, kwa sababu tumesema hii ni adversarial system. Ni wewe ndio una jukumu ya kuleta mashahidi. Watu hufanya mbinu zozote kumshinda mwenzake pale kotini, lakini tuambiwa mahakama yenye haki ni ya wapi? Mahakama yenye haki zaidi ni ya Allah, sio? Kwa sababu kule hakuna masala ya kutishia mashahidi, hakuna masala ya hivi, hakuna masala ya hivi. Japokuwa serikali nayo baada ya kujua haya yote, kuna namna kadhaa zimewekwa, yani kuna juhudi kadhaa zimechukuliwa ili watu sasa wasitishiwe, ili corruption na mambo ya ufisadi yapungue, yasifanyike. Hata kama ni kweli watu ni wafisadi sana, kunao ufisadi, hata kama hatuwezi kuondoa ufisadi kabisa, basi upunguzwe kwa kiasi fulani ule ufisadi. Kwa hiyo na sahihi katika serikali kunao mbinu za witness protection. Lau kama wewe una kesi yako na umechelea, wale mashahidi wanaweza wakafuatwa ama wamefuatwa na wametishiwa maisha, basi una haki ya kwenda aidha kwa polisi ama kwa maprosecutor wale ambao kwamba ndio waendeshaji mahakama. Ukieleza wewe, mimi mashahidi wangu bwana wametishiwa, wako tayari wao lakini wametishiwa, basi kunao namna za witness protection, namna gani mashahidi hupewa himaya, hupewa hifadhi pale mahakama. Pia hata sasa katika mahakama yetu kuna witness box. Witness box ni ile boksi la kutoa ushahidi, kama booth ya simu ile, sehemu hapo kwamba unaweza, kuna watu wengine hawataki waonekane, fulani ameenda kotini ametoa ushahidi. Hasa katika jamii yetu kila mmoja yuamjua mwenzake, ule ni fulani, ule ni fulani, ule ni fulani. Sasa kuna watu wataka kuendesha mambo yao anonymously ama discreetly, wasijulikane na wengine.
Sasa basi pale mahakamani pia kumewekwa box hivi, mtu kama ataka kutoa ushahidi na asijulikane, bali kuna vifaa vingine hata vinabadilisha mpaka sauti. Ile sauti yako ya kawaida huyu tukisikia ile sauti bana ni sauti ya Hussein, lakini kuna kifaa kikiwekwa ile sauti yako haitojulikana ni nani huyu anayeongea. Kwa hiyo hayo pia ni mambo yako. Na hizi witness box huwasaidia zaidi watoto wadogo, watoto wakidhulumiwa, zile dhulma za jinsia za watoto, sangine huwa na uoga akiweko mahakamani kutoa ushahidi, pamoja na kwamba kesi za watoto zinafaa, hairuhusiwi kufanywa publicly kwa watu wote washuhudie ati huyu mtoto amedhulumiwa, kila mmoja aweko pale usikiza ile kesi, hairuhusiwi. Inafaa kusikilizwa in camera, kisheria yaitwa in camera. In camera maana yake kesi ile lazima ifanywe watu wote wakiwa hawako, ni wale wahusika tu wa ile kesi. Ndo pale mweza kuwa mko mahakamani masubiri kesi yenu iitwe, mkaambiwa sasa atakufanya kesi ya mtoto, nyote mnatolewa nje, kesi inafanywa pale, kuna baki wale wawili watatu wanaohusika na ile kesi, alafu ndo ikimalizika watu wanarudi kotini, mahakama inaendelea kusikiliza kesi zingine. Kwa hiyo ile pia box husaidia wale watoto katika kujitetea na kutoa ushahidi wao. Wallahi mambo ni mengi sana ya kuzungumza, muda ndio ni mchache, na nisingetaka pia khairul kalami ma qalla wa dalla, sio maneno matamu ama mazuri ni yale machache na ambapo kwamba yatafidisha. Kwa hiyo sitaki niwachoshe mpaka hapa nilipofikia. Lau kama kuna swali lolote, mtu yote atakuwa ana swali na masala ya kisheria na nini, tunaweza jaribu inshallah kulijibu kabla ya kuhatimisha darasa yetu. Naam, swali ambalo kwamba nimeulizwa hapa na ustadhi wangu Sheikh Jamaluddin, anauliza, je, kwa wanafunzi ambao kwamba nao wanapendelea wawe mawakili, je, ni namna gani anaweza kuwa wakili? Kwa hiyo taaluma ya uwakili kuna njia mbili ambao kwamba unaweza kuwa wakili. Njia ya kwanza, ukishakusoma wewe mpaka form 4 kulingana na yale majibu yako, aidha lazima kwanza ujisajili university kwa kozi inayoitwa LLB. LLB ni Bachelor's of Law, yani ni masomo ya degree ya kusomea sheria ambayo ni kanuni. Hii ni masomo ya miaka 4 inakuchukua kusoma degree ya law. Na ukimaliza hii miaka 4, kuna miaka miwili mengine unakwenda kwa masomo ya zaidi inaitwa postgraduate diploma. Hii inakuwa ni kule Kenya School of Law. Wakili yoyote ni lazima awe amepitia Kenya School of Law. Wengine humaliza ile university miaka 4 akapata degree yake ya LLB. Lakini ujue wewe huwa umekuwa lawyer, umekuwa wakili, unaweza kuitwa wakili lakini bado hujaweza kupractice law, hujaweza yani kufanya kazi ya kuwakilisha watu ama kuhudhuria katika mahakama, kwa sababu ile ni mpaka upewe kibali cha kupractice, cha kufanya ile sheria. Na tukisema kupractice law, si practice atakuwa majaribio, yani ile kazi, taaluma ya sheria huitwa practice of law. Sasa huwezi kupractice sheria kama wewe umefanya tu degree ya miaka 4. Ni lazima utakwenda Kenya School of Law. Kule Kenya School of Law ni miaka 2. Mwaka mmoja ni masomo ya darasani. Utasomeshwa yani kule haswa ni ile procedure ya mahakama ni vipi. Yani pale ndio watayarishwa kuwa wakili. Wapewa zile hali haswa wakili anapitia mambo gani, kule ndio wapewa yale mafunzo ya mawakili. Kisha sasa miezi hiyo ni mwaka mmoja. Ule mwaka wa pili miezi 6 lazima uende ufanye kazi kwa aidha ofisi ya wakili ama uende ufanye kazi mahakamani Ama uende ufanye kazi katika idara kama ni mabenki na ile ni kitengo cha sheria, kama ni ofisi za county, kama ni ofisi za prosecutor, yani idara yoyote ile kama ina sekta ya sheria na ile sekta imepitishwa na wale CLE, wale the Council of Legal Education, wasimamizi somo la kisheria. Kuna kamati, kuna tume ambao kwamba ndio wanaiangazia. Sasa wao ndio hupitisha viegezo wanavyovitaka ni gani. Si kila wakili ofisi yake inaweza chukua wanafunzi au atawafundisha sheria. Lazima uwe accredited, lazima wawe wamekupitisha. Sasa ili uweze kuingia university usome ile kozi ya miaka 4, ni either uingie kwa njia ya temporary, ya parallel ama ya ile njia ya kawaida ya kiserikali. Ile huwa ya kuhitaji uwe umefaulu vizuri na yani max yako utakayopata umepata maxi mazuri. Tunazungumzia masala ya B+ na zaidi. Sahihi manake kozi ya law ukipata C+ waweza kufanya sheria. Ukipata C+ and above waweza, lakini waweza ukaingia kwa njia ya parallel. Parallel manake ni wewe wajisimamia mwenyewe gharama za yale masomo. Kule kwengine serikali ndio inasimamia pakubwa, hata ile fees yake inakuwa ni ndogo kabisa, lakini hapo yale zile result zako pia zafaa ziwe ni result mzuri ndio uweze serikali wakupatia. Alafu pia ukiwa katika darasa la 8 ama darasa la 3, wakati wachagua yale masomo ama wachagua kozi unazotaka kufanya, ni lazima uwe umechagua sheria kama somo moja ambalo kwamba wewe unalipenda. Kwa hiyo wewe kama ni mtu kwa mfano ulichagua watakuwa daktari, ukachagua watakuwa meneja wa benki, ukachagua watakuwa accountant, wapewa zile top 3, waangaliwa katika zile uliochagua ni gani waekwa katika course ile. Kwa hiyo kama wewe una hamu ya kuwa wakili, wafaa uichague wakati uko katika sekondari. Na pia somo la uwakili maksi yawe mazuri, na katika masomo ya lugha, si masomo ya sayansi wala hesabu. Masomo ya hesabu hata kama umefeli ni sawa, lakini masomo ya lugha uwe umefaulu vizuri, hasa Kiingereza, Kiswahili, na kama una Arabic pia huwa ni bora, inakusaidia. Lakini sasa ukisema wewe utaanguka hesabu kwa sababu haitaki, mimi sitohitaji hesabu, ina maana hata hutofikia ile mean grade ambayo kwamba inahitajika. Ni lazima ujitahidi masomo yote upite vizuri. Naam.
Ushahidi na wakili ameandika kotini anambabaisha yule ndio shahidi. Kubabaika kwake pengine ameacha fulani ambayo yeye ameandika kwa polisi. Je, wakati huo jaji anaweza kuchukulia hatua gani ama uzito gani kesi ya huyu shahidi, ama anategemea upande wa wakili? Wakili ana ujuzi.
Naam, swali lake ni namna gani uwakili shahidi anapokuwa mahakamani, ikiwa atababaishwa na wakili aache mambo mengine ambayo kwamba alikuwa katika ile statement yake, je, atakuwa na hatia yoyote ama mahakama itazingatia vipi ule ushahidi? Wajua kimahakama, aidha wewe kama shahidi umekwenda pale, kuna wakili wa upande wenu. Kama ni kwa mfano, kama ni kesi ya criminal, kesi yoyote ya criminal, ule mlalamishi, kuna kiongozi wa mashtaka anaitwa prosecutor. Prosecutor ndio wakili wa serikali. Prosecutor kazi yake ni kuchukua ile kesi ya yule mlalamishi katika kesi za criminal. Kwa hiyo wewe kama shahidi, hata kama ule upande mwingine umetia wakili, ambao ule wakili wa upande mwingine anakukoroga wewe, baada ya akimaliza kukuuliza maswali ule wakili wa upande wa pili akikuuliza maswali yake, na kama amekukoroga vibaya, huyu prosecutor ambao kwamba ni wakili wa upande wenu, sasa naye ana nafasi pia ya kuja Ye pia anajaribu kuweka sawa pale zile pengo ama ule utata ama vile ulivyodangaramizwa pale katika na ule wakili katika kujibu maswali na alivyokuuliza ile maswali, ule wakili wa upande wenu atakuwa ashaona ile gap, ni wapi ndo kumetendeka makosa na ni wapi azibezibe yale makosa. Kwa mfano huku kama ulijibu swali vibaya, sivyo vile ulivyojibu katika statement yako, huku ana uwezo wa kuja akakurekebisha akakuweka sawa, kwa sababu katika mahakama kuna kitu inaitwa, wewe kama shahidi wapitia process tatu, wapitia ushahidi wako wapitia process tatu. Ya kwanza yaitwa examination in chief. Examination in chief ni ile wewe sasa, wewe ni shahidi, waja wasema vile ulivyoona. Hii ni process ya kwanza, examination in chief. Examination in chief ya wewe kama shahidi utakuwa waongozwa na wakili wako, ule wakili wa upande wenu ndo atakayekuwa anawaongoza. Kisha ukisha kumaliza kueleza vile wewe ulivyoona, anakuja wakili wa upande wa pili. Shanifahamu? Ile inaitwa cross examination. Sasa yeye naye yule atakuuliza maswali kulingana na vile wewe ulivyoeleza ushahidi wako, vile ulivyotoa. Nao sasa watakuuliza maswali kwa namna ya kuubomoa ule ushahidi wako. Hiyo ndio inaitwa cross examination. Baada ya cross examination, ule wakili atarudi tena, wakili wako wewe atarudi tena, kitu inaitwa re-examination. Ushatoka examination in chief, umekwenda cross examination kwa upande wa pili wa wakili, kisha nyinyi mna nafasi pia ya re-examination. Re-examination maana yake ni kuweka sawa sasa, kama kuna pahali wewe hukujibu vizuri ama kuna pahali hakuko sawa, wewe wafa utaulizwa tena kwa mara ya pili, atakuongoza tena yule wakili wa upande wenu. Naam, nafikiri hapa wakati itakuwa umeenda sana, na nisingetaka kuharibu ratiba za darsa. Kwa hiyo mpaka hapa mimi niwashukuru nyote sana kwa kwanza kunipa masikilizi mazuri. Alhamdulillah, imekuwa ni siku mbili mzuri sana, na sina budi pia kushukuru tena uongozi wa msikiti wa Riadha kwa kunishirikisha katika darsa hizi, na nasema tu huu ni uhondo, hatuwezi kumaliza kila kitu hapa, lakini sisi tuko ni watoto wenu, tuko hapa hapa. Kama kuna lolote, kuna utata wowote, ushauri wowote, tuko tutakuja, tutazungumza. Ofisi zetu pia alhamdulillah ni hapa hapa karibu. Kwa hiyo anytime inshallah tutaonana, na kama utakuwa una utata wote tutaweza tukazungumza, na tutawaambia pia Riadha wakati wowote wakituhitaji inshallah tutakuwa pamoja kuungana na wao. Mpaka hapa niseme shukran wa jazakumullahu khair.